Kama nyinyi Wajaluo mumetangaza vita, sisi kama jamii ya Western tutasanyana kama vijana wa Western, tutawatafuta na tutawapeleka kotini. Sasa tumetaka vita, si ati wanaume hakuna Western wako. Sisi tulitairiwa na kisu, my friend. Kama nyinyi Wajaluo mumetangaza vita kati yetu, kati ya Waluhya na nyinyi, basi come baby come.
Kumbuka kifo cha babake na mamake, ametokwa na wazimu.
We are ready to fight you. We are ready na sisi, si ati sisi ni waoga.
Naogopa Mwenyezi Mungu na uji moto peke yake.
Sisi Waluhya tunapenda amani. Lakini kama nyinyi mumeamua mutaki amani, basi tangazeni.
Na tusitishwe sisi. Tusitishwe.
Alafu tupatane na hata huyo mzee wenyu Raila Odinga. Ile siku atakuwa natua. Kishuka tu hivi Western atarudi mbio. Nyi Wajaluo msijifanye mnajua vita.
What is he saying?
Go and ask your grandfather.
Hii vita sisi tunawasaidianga kama Waluhya. Lakini kama mnataka sasa hii vita tuitangaze kirasmi, hamuwezi kupiga kiongozi wa Western.
Oh yeah.
Alafu tuwawache bure. Na mimi nataka kuambia wale vijana ambao walipiga PK Salasya, mtafute PK Salasya mumuombe msamaha.
Na kama yuko mtu ambaye nimesema chochote ambaye kimeumiza roho yake, unisamehe.
La sivyo, sisi kama jamii ya Western tutasanyana kama vijana wa Western, tutawatafuta na tutawapeleka kotini. Sasa tumetaka vita, si ati wanaume hakuna Western wako. Sisi tulitairiwa na kisu, my friend. Kama mnataka hiyo vita kati yetu na nyinyi, tutapambana na nyinyi.
Ukiongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga, ongea mbaya at your own risk. Sio tuna threaten mtu. Tukifanya kitu tumefanya Nyayo leo, Kenya inaweza change. Lakini ukiambiwa enda upige Salasya, ungoji. Unakimbia. Ati kwa Salasya mdomo bu bu bu. Na hakuna kitu mbaya kama mtu mweupe kufura mdomo. Mr. Speaker, heri mtu mweusi afure mdomo, lakini sio mtu mweupe. Salasya anakau wadhogo. Lakini vijana mko na roho. Unakunja ngumi, unalenga mdomo ya MP. Naona kako nyumba ya bati. Salasya amepigwa. Sijui kabila gani anapiga Salasya.
Wajaluo ndio wanabebaga mawe.
Hajapigwa, amesalimiwa.
Really?
Nimesema ukiongea hii kwa kila mtu. Kabla kido itoe kwa midomo yako, usitoe. Weka ndani, pima. Hiki unataka kuongea. Je, nikiongea nichukue pikipiki yangu ama nipande gari yangu nifike town, je, nitakuwa safe? Ukipenda pesa unalipwa pesa. Yaani tusi Raila Amolo Odinga, yaani tusi Wajaluo. Salasya sio mwizi, lakini leo siku yake 40 ilikuwa imefanya nini? Imefika. Sio nini? Sio mwizi. Salasya sio mwizi. Au kumbafu wewe.
Ati unasema ati heshimu baba. Raila ni baba yako.
Oh my God.
Is Raila your father? Wewe mwenyewe babako umemwacha vijijini huko, hujui hata kama alikunywa chai asubuhi. Analalia mattress imeisha kama ulimi ya ng'ombe.
Ulita bakuli bas, ulita nikamue.
Last time ulitumia babako hata 500, unajua ni lini? Alafu unachukua mkono wako unapiga mbunge, an MP, member of parliament.
Wewe una akili wewe?
Mandizi, akili ni mandizi tu.
Watu wa ODM natumika kama robots, attack dogs. Unachukua mkono yako hiyo unapiga mbunge MP. Na labda hata wewe hukuwa prefect ukiwa shuleni. Nyinyi ni mara ngapi mmetusi viongozi wengine na wafuasi wao washawahi kuja kuwapiga?
My lord, I wonder.
Wacheni upuzi bana. Salasya is simply telling Raila the truth.
Oh yeah.
Kweli. When did telling each other the truth become a sin? Ati hapana tusi baba, kwani baba yeye ni Mungu?
Hivi sasa niko kwa maji. Na unajua ukiwa kwa maji lazima ukue kichwa maji.
Alafu ukitoka hapo unaenda kulala slums.
Emotional damage.
Na una expect huyo mbunge kesho apeleke mswada bungeni ya kukusaidia wewe.
Hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Hiyo haiwezekani.
Na wewe ndio wa kwanza kubeba mkono wako unampiga. Ati heshimu baba. Baba mwenyewe, Raila mwenyewe anajiheshimu kweli.
Vijana msitumike vibaya.
Oh yeah.
Vijana mimi nawaomba msitumie nguvu yenu kupiga viongozi. Kwa sababu hiyo Salasya ni mtu, ni mbunge na akona pistol.
Oh yeah.
Angechapa mtu pistol risasi tena angeshikwa awekwe ndani. Hiyo vijana mimi nawaomba mkikunywa bangi,
Watu wa bangi mko? Bangi eh?
Bangi siwaelekezwe kupiga wabunge. Huyo mbunge ako na askari, na huyo askari kikiumana atapiga risasi mtu kuprotect mdosi wake. So vijana, tafadhali msilete chaos. Mambo ya ukabila mimi sipendangi.
Very good.
Na sorry for kusema ya kwamba wabunge wa Nyanza hawataenda Western.
Johnny Kubaya, Johnny Kubaya, Johnny Kubaya, Johnny Kubaya.
Nimetamka kwa bahati mbaya kwa sababu mambo ya ukabila ni mbaya.
Oh yes.
Nimetamka kwa hasira na mimi munisamee wabunge wa Nyanza mkuje Western but kwa condition. Hii vijana wa Kibera wanatangaza hatari na Waluhya.
Really?
Hiyo ni hatari.
Shikamorio, kuna vile tutakatiana.
Na kama hii haiwezi ongelelewa, hii kitu itengenezwe kwa saa hii. Itabidi pia wabunge wa Nyanza kuingia Western, itakuwa ngoma. Hiyo mimi nawaambia for free. Kama mbunge wetu Salasya anapigwa kule Western, my friend, hamtakanyaga nyinyi wabunge wa Nyanza.